Bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu.
Karibu binti yangu.
Asante.
Hapa ndio nyumbani kwako.
Naona
Pazuri.
vizuri sana.
Sawa mwanangu. Sasa binti yangu, nimefurahi sana mamako. Katika siku ambayo nitalala, leo nitalala mwanangu. Miaka 17 binti yangu, nilikuwa sili mimi, silali vizuri, yaani nakuwaza wewe peke yako.
Sawa mama.
Sikiza binti yangu, sijamaliza mama. Yaani mwakani, ngoja mwaka uishe nikuangalie hamu yangu angalau kidogo. Alafu mwakani utaanza shule.
Alafu nilikuwa nataka niulize hivi hapa kanisani ni maeneo gani?
Kanisa mimi mwenyewe sipajui kwa kanisa ni wapi. Kutoka nimehamia huku mwanangu sijawahi kwenda kanisani, sipajui. Alafu kingine mwanangu, sitaki utoke nje kwa sababu utakuwa mtu wa uswahilini wakati mamako alishajulikana kama mimi nina pesa. Kwa kila kitu utapata humu ndani. Umenielewa mwanangu?
Hamna mama, sio kwamba nikisema hivyo ndo nitakuwa ni kwamba ndo nazurura au najichanganya huko na watu, hapana. Na sio kila siku, nitakuwa tunaenda Jumapili na sali alafu narudi mama.
Tamara, Tamara. Sitaki utoke uende nje. Utakuwa mtoto wa uswahilini. Pia mamako, nina hamu ya kuwa na wewe. Ni miaka 17 binti yangu, sikujui uko wapi, unakula nini, unafanya nini. Sasa hivi nimepata nafasi ya kuwa na wewe na binti yangu nikiwa na pesa. Alafu naambia eti, oh mama, nataka niende kanisani, mama nini mwanangu?
Lakini mama, mimi nishazoea kusali.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
We dada, si nimekutana na Ngusa njiani
Wapi?
hapo nyuma.
Ehe, anasemaje?
Kaniuliza tunaishi wapi. Kaka anatutafuta.
Ngusa alivyokuwa mbea. Tufanye tu haraka tuondoke. Twende. Oh, Ngusa mbea sana.
Tamara, kila kitu utapata kwangu. Unachokitaka, milioni, milioni 2, milioni 5, niambie unataka nini?
Twende. Ngusa mbea sana.
Kusali mwakani. Umenielewa?
Cha, basi nitakuwa nasalia tu ndani mama.
Tamara, unatakiwa kuwa na muda na mama yako. Usiwe busy ya kusali, kuwa busy na mama yako. Na ndio muda uliokuwa nao.
Sawa mama, nimekuelewa.
Hata Mungu alisema kwamba hivi, mamako na ndio Mungu wako wa dunia. Kwa hiyo sasa hivi uko na mimi, tuko hapa duniani. Kwa hiyo uko na mama yako. Kwa kila kitu mimi nikisema na Mungu, wewe utakuwa unafanikiwa. Kwa hiyo basi niachie mimi hayo mambo mengine. Umenielewa mwanangu? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mzee wangu, mzee Mwinyi, nimekuja mama. Nimetoka mjini, nilielekezwa na rafiki yangu. Unavyoniona mimi mama, mpaka sasa hivi nina miaka zaidi ya 30. Ukiangalia maisha yangu na mwenendo wa maisha yangu hayafanani kabisa na marafiki zangu. Wenzangu wana pesa wote, wana maisha mazuri, wana magari. Nimekuja kwako nisaidie, nahitaji pesa mimi niishi kama wengine. Naomba msaada wako mzee wangu.
Wacha kurukutanta mantetere. Nimekuelewa mjukuu wangu, mimi niko tayari wewe kukusaidia, lakini uko tayari kwa ajili ya kupata utajiri?
Ndio maana nimekuja kwako mwana. Mimi niko tayari, niko tayari.
Najua unaupenda sana mpira,
Ni kweli.
unaupenda kwa kuushabikia na hata kuuchezea vile vile. Mpira huo huo unaoupenda na kuushabikia ndio utakaokupa wewe utajiri. Umeelewa vizuri? Ninachotaka nikuagize, nenda kaniletee mpira wa makaratasi. Umeelewa vizuri? Ule mpira ule unaofuma wa makaratasi, naomba uniletee, alafu mimi nitajua nini cha kufanya.
Huu mpira wa kawaida tu.
Huo huo wewe niletee. Haya majambo mengine yote niachie mimi.
Sawa. Leo leo.
Wewe tu muda wowote ule utakaohitaji, mimi niko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Cha kufanya iwe leo iwe kesho, kesho kutwa, ni wewe mwenyewe.
Ah, oh, inauma, maumivu tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu.
Gumbo gumbo. Njoo ndugu yangu. Bwana, unavyoniona huku nilipotoka, kuna taarifa hizo ambazo zinaelezeka kidogo kidogo, hazielezeki. Nimesikia unatafuta wadogo zako, ni kweli au hizi habari za kizushi?
Ni kweli nawatafuta.
Hapo hapo. Sasa nimewaona pale. Na hao wadogo zako wanavyoonekana pale, kama hawajapangiwa kile chumba, basi wanaishi kwa yule mwanaume aliyompa mimba mdogo wako.
Wewe unapajua?
Nimetoka huko bila kuchelewa.
Basi twende
Lakini sasa baba, so upige kule tena uanze amrushi zako ukaua mtu, mimi sitaki ushahidi, twende. Walikuwepo hapa. Mama za saizi.
Nzuri.
Haujaona popo mbili zavuka mto hapa?
Hapana.
Mama sio.
Marahaba.
Kwa hiyo hujaona watu hapa.
Nimebananga kwa gumbo mchana kweupe, asubuhi, alfajiri. Wai mimi tu. Umesikia sasa gumbo? Gumbo mfuata mkumbo. Walikuwepo ndugu yangu.
Kwa hiyo unanisumbua mimi sio? Kwa hiyo unanitoa kule kuja kunidanganya.
Nilichokuambia ni live, ila tu wale waliko zako wajanja wajanja. Naona washakuwa sasa watoto wa mjini. Kwa sababu wote walikuwepo hapo, mmoja ana kijora na mwingine ana kijora.
Wewe sikia wewe. Mimi sina utani na wewe. Si umenisikia wewe? Ah, njoo.
Anakuja lakini iwe heri.
Njoo mwenyewe. Wewe unanisumbua mimi? Unanipotezea muda wangu sio?
Twende tukawatafute huko.
Unanipotezea muda mimi?
Nani? Wewe baba nani huko?
Angalia wewe. Ama maswala yako ombea ombea, umenisikia?
Shika.
Endelea sasa. Unisumbue mimi. Nakuua.
Ni mkubwa. Kwa hiyo hujaona kabisa.
Be. Sijawaona kabisa.
Hamna, umenichoma.
Kana ngapi mama?
Bi mkubwa.
Maana ile yenyewe tena cheche.
Kuna watu wanapiga jamani.
Kimoja.
Kuna watu wanapiga kama kule Morogoro wanapopiga mpunga, unapukutika tu. Pu, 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 pu. Gumbo gumbo baba. Woi. Tete nene mama. Mama no. Woi. Gumbo kiuno.
Karibu sana KP.
Asante sana Mama Adam. Unajua wahenga walipata kusema kwamba Mungu hamtupi mja wake, na wakaongezea kwa kusema kwamba Mungu humgaia kila mwenye uhitaji. Mama Adam, unajua ulikuwa na maisha ya chini sana kipindi kile, ila tizama sasa hivi angalia, una meza nzuri, makochi, fenicha za bei ghali, hata nje wakati naingia nyumba yako inaonekana ya kifahari. Hongera sana Mama Adam.
KP, usiniite mama Adam tena. Niite Mpenda. Naitwa Mpenda.
Sawa mpenda.
KP, maisha ni rahisi sana, ila wengi wao ni waoga mno.
Shua shua. Mama Adam, sorry, Madam Mpenda. Wewe ni mkufunzi wangu. Mimi nilikuwa na shida ya pesa. Naomba unisaidie pesa kidogo. Mdogo wangu amekosa mkopo wa kuendelea na chuo. Kama unavyojua mdogo wangu hana msaada mwingine wote, jicho lake lote ni kwangu. Hivyo nilikuwa naomba unipatie pesa kidogo niweze kumsaidia kulipa ada ya chuo pale. Mimi nitakurejeshea, nisaidie kwa hili, nitaumbuka mwenzio.
KP, mimi sikufahamu wewe. Tena ni Mungu mkubwa sana. Huo uongo wako mimi ndio mwalimu wako. Kwa hiyo usinidanganye. Wewe utarudisha pesa, utapata wapi wewe pesa? Eh? Wewe unaweza kulipa pesa hizo zote hizo nyingi zote? Eh? Acha bwana. Pesa sio shida kwangu. Mimi nitakugaia hizo pesa. Ila nahitaji unisaidie jambo langu.
Hamna shida. Jambo gani hilo?
Nahitaji utembee na binti yangu wa kazi. Tena nahitaji umpe ujauzito.
Kwa nini labda unataka nifanye hivyo?
KP, unajua mimi sina mtoto. Kwa hiyo yule binti akipata ujauzito, kwa kuwa niko naye hapa, atakuwa kama mjukuu wangu. Na mimi natamani niitwe bibi.
Oh, Mama Adamu, unasemaje huna mtoto wakati mara ya mwisho tunaachana mimi na wewe ulikuwa na mtoto mdogo wa kiume ambaye ndio huyo Adam sasa?
KP, Adamu wangu ameshafariki jamani. Adamu. Natosha. Yameshapita. Na ndio maana nataka unisaidie. Nahitaji kuitwa bibi. Nadhani nikuitie binti wenyewe umuone. Ni mrembo sana. Ukimwona KP, upindui bwana.
Sawa, hamna shida, mwite labda tumuone.
Tamara! Tamara! Tamara, nakuita.
Abena. Abe. Shikamoo.
Usijali.
Mjumbe, samani sana. Najua haukuwa na taarifa na ujio wetu. Lakini kabla ya kuongea katika mada iliyotuleta, awali ya yote nitangulize msamaha. Najua ndugu yangu Gumbo amekukosea sana. Amekukosea sana na sio wewe pekee, hata jamii inatuzunguka katika huu mtaa wetu. Wengi amewakosea. Kikubwa kilichotuleta hapa, mimi pamoja na Gumbo, anawatafuta dogo zake.
Huyu yaani leo atafuta wadogo zake. Gumbo.
Najua mimi nimekosa sana. Na mimi ndio nimewafukuza. Na mimi ndio nawatafuta. Lakini mjumbe, nawapenda sana wadogo zangu sana kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo naomba msaada wako, ndio maana tumekuja hapa. Siwezi kukaa peke yangu, siwezi. Nimewazoea sana wadogo zangu. Naomba msaada wako.
Gumbo, fahamu kuwa katika hii dunia kuna maumivu ya aina mbili. Kuna maumivu yanayoenda kuuma moyoni na maumivu ya furaha. Kwa wakati huu wewe unapitia maumivu ambayo yanaouma ndani ya moyo. Mimi niseme jambo hapo. Wala ukuwa wewe mimi kunifukuza na panga. Aliyakuwa mimi nilikuja kwako kwa sababu kukujenga, kwa sababu wewe ni kijana mwenzangu mimi. Yaani lazima ukumbuke kuwa nisingeweza kupata hiki cheo bila ya nyinyi.
Kumbuka kuwa sisi ndio vijana, sisi ndio chachu ya maendeleo. Kama si sisi, nani tena? Gumbo, umekosea sana. Umenikosea mimi, umekosea pia mpaka jamii nyingine ambayo ilikuwa inakutazama wewe.
Tamara, huyu anaitwa KP. Ni mvulana mmoja tu mpole, mkarimu, yaani sijuti kumfahamu. Kwa hiyo na wewe, wewe ni mgeni wetu.
Karibu. Karibu.
Asante sana, asante sana.
KP, binti yangu.
Nimefurahi kumfahamu.
Unafanya kazi gani sasa hizi?
Nilikuwa ndani nakunja nguo.
Oh, endelea na kazi zako.
Lakini mpenda, mbona huyu binti kama ni mdogo, huoni kwamba nikimtongoza na kulala naye nitakuwa naharibu future yake baadaye?
Aha. KP, unahitaji pesa? Uko serious na pesa?
Hapana, nahitaji sana pesa, nahitaji pesa mno. So niko tayari kufanya chochote unachokitaka.
Okay, sasa nahitaji umtoe out. Ukishamtoa out, usisahau kumwekea hata madawa ya kulevya. Sawa? Ili upate kazi yako iwe nyepesi sana. Yeah.
Na hizi zote zangu.
Pesa sio shida kwangu. Kazi yangu.
Mpenda. Lakini nilikuwa na wazo moja. Unajua sio lazima kutoka naye out maeneo ya nje. Huyu binti ni mdogo sana. Umesema na umri wa miaka 17. So kutoka naye nje watu wengine waga na aibu aibu. Anaweza kawa na aibu macho ya watu, ujue nikamtongoza akakataa. Unaonaje mimi nikija hapa hapa kwako siku ambayo wewe haupo, nikae naye vizuri, nimwambie andae chakula, tukae tule. Kuna sehemu nyingi hapa tunaweza tukachila hapa tukala, au pale kuna dining tukakaa naye nikala, huku nikiwa nakula namchombeza chombeza kidogo akikubali. Unaonaje?
KP, nakufahamu. Ushaona pesa. Unapenda sana pesa.
Sio tamaa, mimi nakwambia unajua hata kule tunapoenda huko nje, yule mtoto mdogo sana, hata ukienda naye kusema sawa kanikubalia, nitaenda naye wapi? Macho ya watu wengine wanaogopa kwenda maroji manini, lakini humu ndani siku tu ambayo wewe upo niambie, mimi nakuja najifanya kuulizia, napiga naye story na naendelea chakula pale tunakula na mchombeza chombeza vimaili maneno mawili matatu, si unajua tena. Alafu namaliza.
Ila nini? Hayo mambo yote mimi sio shida zangu. Kwa hiyo fanya vyovyote vile, kama utaenda utapiga stori chooni, sebuleni, chumbani kwangu, wapi, ni wewe tu. Mimi kazi yangu tu. Tena KP, nitakupa pesa, utakuwa maisha mpaka usahau. Sasa mimi naomba uende na shughuli zangu.
Sawa, asante sana.
Acha.
Asante sana. Basi haina shida. Madam mna baya.
Sawa, tuyaache. Lakini inanisikitisha sana kuona kwa wakati huu vijana ilitakiwa muwe katika maendeleo. Yaani unamsumbua aliyakuwa sasa hivi ilitakiwa afanye mambo yenye maendeleo, mambo ambayo ilitakiwa aangalie familia yake anaiendeshaje. Leo unamsumbua katika mambo ya kipumbavu, mambo ambayo mwenyewe ndiyo chanzo, mwenyewe ndiyo kila kitu. Gumbo, sisi ni vijana. Yaani sisi ndiyo vijana. Haikuwa leo mimi wewe nikuseme, wewe ndio ulitakiwa mimi uniletee. Bwana, tunafanyaje hapa? Tunakaa tunazungumza, tunakaa tunayajenga.
Mjumbe, mimi nimekosa. Nimekosa sana. Na najua mimi nimefanya makosa. Na binadamu ili akamiliki lazima atende makosa. Mjumbe, naomba unisamehe sana. Nilifanya vile kwa sababu kama unavyojua nawapenda sana wadogo zangu, nawapenda sana. Chota, niombe msamaha. Niombe msamaha.
Mjumbe, kama ulivyomsikia Gumbo, amekosea na amekiri kosa. Tafadhali naomba msamehe. Ikiwa kama wewe ni kijana mwenzetu na katika mtaa wetu wewe una cheo, tafadhali msamehe.
Hebu kaa hapo. Yaani nyinyi vijana nyinyi. Nyinyi vijana nyinyi. Ah, muone. Kama isingekuwa huyu kijana, isingekuwa huyu kijana.
Nahitaji utembee na binti yangu wa kazi. Tena nahitaji umpe ujauzito.
Tamara. Tamara.
Abe.
Kuna kitu nahitaji kukwambia.
Niambie tu, hakuna shida.
Okay. Unapendelea kitu gani katika maisha yako?
Vitu gani kivipi?
Yaani kwa mfano hilo swali ukiligeuza kwangu, nitakujibu kwamba napenda swimming, napenda kwenda golf, kucheza golf na staff wenzangu. So wewe unapendelea vitu gani?
Mimi napenda sana kusali na kumuomba Mungu.
Safi sana. Natamani na mdogo wangu naye angekuwa kama wewe, kwa sababu mdogo wangu yeye anasoma chuo. Yeye anachojua kuomba ni hela tu. Hela ya saluni, hela ya kwenda kusuka, hela sijui ya vipochi, hela ya nini, lakini kumwomba Mungu kaeka kushoto. So I wish angekuwa kama wewe. Ila ndo hivyo, siwezi kumzuia vile mtu alivyo, si unajua.
Usijali, atakuwa tu sawa.
Sawa, but kuna kitu kingine nahitaji kukueleza.
Niambie tu.
Wewe una umri gani?
Mimi hapa na miaka 17.
Oh, una miaka 17. Okay, bado mdogo sana. Unajua maisha ni safari ndefu.
Ni kweli.
Nawe kama vile mdogo tunasema vijana nyinyi ndio taifa la kesho. Umri wenu ndio mnaitengeneza kesho iliyo bora. So katika maisha hayo usione hivyo watu wanatoka mbali. Umemuona yule dada yako yule?
Ni mama yangu.
Ni mama yako, okay. Yule tumetoka naye mbali sana. Unajua zamani yule alikuwa anauza vitumbua yule na miogo. Sasa hivi tunakaa meza moja mimi na yeye na kampuni yake na mimi na kampuni yangu, tunakaa tunazungumza lugha moja. Zamani alikuwa anauza miogo pale nampita nanunua miogo namuungisha, lakini sasa hivi mashallah unaona unakaa kwenye nyumba nzuri kama hii. Mungu katenda ujue.
Kweli.
Kwa hiyo usiache kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu anamsikiliza na anamjibu kila mmoja anayemtegemea na kumuomba.
Ni kweli sana.
Muombe, atakusaidia na atakutimizia kila hitaji la moyo wako.
Sawa.
Kwa hiyo mtegemee Mungu kwenye kila jambo.
Ni kweli.
Usiache kabisa.
Sawa sawa.
Hizi chips umepika wewe?
Nimepika mimi.
Wewe kweli?
Ndiyo.
Unajua kupika mashallah.
Uongo.
Sure, mdogo wangu akipika chips anatia chumvi, magadi, sio nini momo.
Tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anakutegemea, tegemezi kwa familia, inauma.